Hana uwezo wa kuizuia Simba Sports Club. Unajua hii dunia hata waungane Barcelona, Madrid, Liverpool, Man City, washirikiane mbinu zote, makocha wote waungane, wakae kwenye benchi la ufundi siku ya Jumamosi kuichangia Simba ili ifungwe. Simba haiwezi kufungwa. Hii ni vita brother. Ndio maana sisi tuko juani mpaka dakika toka asubuhi tumeaga familia zetu, hatujarudi nyumbani mpaka saa hizi. Hatulali mpaka ishe. Hii ni vita kubwa. Tunajua kuna watu machaunabe, wazee wa shonde wanataka kutia shubiri. Sisi tutaonesha. Na Jumapili, Jumamosi tukifunga Jwaneng Galaxy, maana yake tumewafunga watu sita. Yaani timu sita. Unaelewa vizuri?
Kwa nini timu sita?
Kuna wale wa shamba ambao wameingia juzi kwa mashindano, tukawa tumewafunga, kuna washirika wake tunakuwa tumewashinda wako watatu, jumla wanne, Jwaneng Galaxy watano na Wydad Casablanca ambaye ametumwa wawakilishi kuja kuiangalia mechi kama itachezwa kwa haki, naye tutakuwa tumemfunga. Si unaweza? Kwa hiyo ni mechi kubwa inayotoa hatima ya nchi, sababu Simba Sports Club ndio inabeba nchi kimataifa. Unanielewa vizuri? Haya mamlaka hatujapewa sisi, hatujajipa sisi, tumepewa na CAF na FIFA. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi tunajua kwamba mechi itakuwa ni ngumu, lakini tumejiandaa na huo gumu, na always hatujawahi kufanikiwa kwenye moment nyepesi. Huwa tunafanikiwa ni moment ngumu zote. Na michezo ambayo tumequalify kwenda kwa robo finali yote ilikuwa ni migumu, ambao kila mtu alikuwa haipi karata Simba, na hatimaye tukaangalia dhidi ya la AS Vita wakati iko pale Front Bank kwa goli 4-1 tukaqualify. Angalia jinsi dhidi ya ilikuwa dhidi ya RS Berkane, dhidi ya Kaizer Chiefs, dhidi ya Kaizer Chiefs, unaona vizuri, wote hapo wameshindwa kufanikiwa dhidi ya mbele yetu sisi, na hatimaye sisi tukaweza kuondoka kidedea na tukapata ushindi mkubwa sana, unaelewa. Kwa hiyo binafsi tunasema kwamba tumejipanga vizuri nje ya uwanja, maana yake mashabiki kununua tiketi kwa wingi, wanachama klabu ya Simba kila mmoja afanye kwa awajibike kwa nafasi yake, na viongozi wa klabu ya Simba kila mmoja afanye kwa wakati wake. Ibakie Mwalimu Benchika pamoja na benchi lake la ufundi kuinject mifumo mizuri, mbinu kwenye brain za wachezaji wetu na miguu ya wachezaji wetu, kuwawezesha kuwa vyema pale kwenye uwanja siku hiyo Benjamin Mkapa. Wachezaji wetu ambao tunawategemea ni wanajeshi wetu kutupigania siku hiyo, wawe bora, wajitume, wajitoe, wawe tayari kufia uwanjani kwa ajili ya mchezo huu mkubwa wenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika, kwa sababu ni klabu namba 5 barani Afrika kwa bora. Sio maneno yangu, ni maneno ya CAF hayo. Unaelewa vizuri? Inakutana na Jwaneng Galaxy, timu ambayo imetusumbua mwaka 2020, ituzuia kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League. Unaelewa? Kwa hiyo tuna tahadhari zote ambazo tumezichukua ambazo zitaweza kutusaidia tuweze kufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo binafsi hatuna hofu na huyu Jwaneng Galaxy. Tutamkanda tu asubuhi tu mapema, na anahakikishiwa na Simba kiwanja pekee siku ya weekendi hapa Dar es Salaam na Afrika Mashariki na Kati ni Benjamin William Mkapa. Waje kwa wingi, waje waione Simba yao ikifanikiwa kwenda kwenye robo finali mara 4 mfululizo mtawalia kwenye CAF Champions League. Inaungana na vilabu vingine vitatu, vinakuwa ni vilabu vinne barani Afrika ambako vimekwenda robo finali mfululizo mara 4, na Simba Sports Club tumu sisi hao.
Sawa, Dokta, pengine cha mwisho, mchezo wa Jumamosi kwenu ni mna shida na alama tatu zile ama pengine na magoli mnahitaji?
Sisi ni alama tatu, magoli sisi hatuyahitaji. Sisi ni alama tatu. Tufunge goli 1, 2, 3 ni alama. Tukipata alama tatu ambazo siku ile kabla baada ya mchezo kuisha zitatutawadha kuwa mabingwa, kuwa wana robo finali, kuwa miongoni mwa timu 8 barani Afrika ambazo zimequalify. Sisi ndio raha yetu. Tuwe tumeshinda goli 1, goli 2, goli 3. Tukifunga wiki kama tulivyowakanda Horoya Ewara ni bonus hiyo. Lakini cha kwanza tumewaambia wachezaji wetu wa concentrate kwenda kupata ushindi wa goli 1 kwanza, ambao ndio utakuwezesha kupata alama tatu.
Ndio. Na kingine labda pengine mkitokea mmefuzu, nadhani Tanzania ndio itakuwa timu pekee, nchi pekee ambayo imepeleka timu mbili kwenye klabu bingwa. Hii pengine nyinyi mkiwa kama watangulizi wa hii michuano, mnalionaje?
Ni jambo zuri kwa sababu sisi ndio tumechonga kinyago. Simba ndio tumechonga barabara na wenzetu wamefuata njia zetu, wamefanikiwa. Kwa hiyo washukuru kwa hilo. Kwa hiyo kuingia kwa timu mbili ni jambo kubwa ambao Afrika itafaa tuokopeke zaidi. Simba ilikuwa inakopeka peke yake, lakini sasa hizi nchi nzima itaanza kufaje? Kuokopeka, na very good enough. Yote tutakutana naye Mswahili mwenzetu kwenye robo finali, kazi anayo. Yes.
Ila mtani amesema kwamba anatamani hata robo finali ukutane naye.
Ana uwezo huo.
Kwa nini?
Sisi tunatamani aongoze kundi ili tukutane robo finali, tukutane naye.
Ukuta.
Tumalize ubishi mapema.
Finali itachezwa mapema.
Ya, ndio tunataka sisi ubishi uishe mapema kwa Mkapa pale. Yaani Simba kimataifa brother, ndio tofauti na Simba ile ya majini ambayo tunawekewa majini makata kila kona ya dunia. Simba kimataifa hata uweke majini ni kama maji, hayafanyi kazi. Kwa hiyo tunawatamani hao waongoze group huko wanakokwenda Misri, wao wa kwanza kwenye kundi hili Kwenye draw robo finali tupange nao.
Sasa kama umekushinda wewe watamweza Al Ahly kweli?
Nani?
Al Ahly watamweza kama umekushinda wewe Al Ahly watamweza?
Wanaweza kumfunga Al Ahly. Wale hawana mpira. Mpira wao ni wa majini. Si unasikia wana majini makata Subiani, hujasikia? Mpira wao ni wa majini. Tunajua wanapocheza mpira. Hata juzi tunaona majini yanavyotembea. Watu wamesimama wanaingiza goli kama vile wamepigwa butwa. Majini yale. Kwa hiyo sisi binafsi tumeshamwachia Mwenyezi Mungu. Mungu, ulisema kun fayakun, kuwa itakuwa. Ukaumba dunia, the universe, kwa siku sita, siku ya saba ukapumzika, maana yake siku ya Sabato. Ukawaamrisha vilivyomo ndani, maana yake binadamu, majini, milima, chochote. Na mwanadamu ukampa utukufu au ufalme au arifa. Yaani maana yake arifa, maana yake ni kiongozi anayemiliki na kuviendesha vyote vilivyoko ndani ya ardhi hii. Kwa hata majini, mimi mwanadamu ndo nimepewa mamlaka, yaani tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Maana yake hata mimi majini mimi naweza kuamiliki kwa sababu mimi ndo naongoza, mimi ni kiongozi wao. Huo ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata majini tukiletewa tutakuwa tuna control kama remote tuko blend pale na hatimaye tukavuka.
Sasa kwa hiyo Jwaneng Galaxy anakutana pira gani kabisa tukiwa tunamalizia hiyo?
Itakuwa ni pira matokeo, pira sasamwa, pira sambusa, pira drafti, tukiwa na pira Benchika, Abdulhaki Ustazi huyu. Kuna mtu anaitwa Clotas Kreta, Chota, Luka, Modric, Xavi, Iniesta, Hernandez, Chama atakuwepo ndani. Lakini pia yes, ambaye lakini pia atakuwepo mtu mmoja na Fabrice Fabula, Sergio Busquets, Rodrigo huyu, Gundogan, Fabulous Ngoma atakuwepo ndani kutupa Simba burudani ule unasi, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni siku ya kula popcorn.
Ambaye anafananisha Pacome.
Ni mtoko fulani hivi kama sikukuu ya Eid Fitri au Christmas au mwaka mpya ambao kuna Simba anakwenda kusherehekea pale Benjamin Mkapa. Yaani kiwanja kimoja tu siku ya Jumapili, na ndio itakuwa ni mechi ya nyota ya hadhi, ni mechi yenye hadhi ya nyota 5 kwa sababu ni klabu kubwa inakwenda kupambana dhidi ya klabu kubwa, unaelewa? Kwa hiyo burudani pekee sio kidimbwi, sio maeneo yote, itakuwa ni Benjamin William Mkapa. Ukikosa Benjamin William Mkapa, yani jiue kabisa, jinyonge, kwa sababu tutakuwa tumekosa burudani ya kipekee. Wana Simba waje kuandika historia, historia kubwa katika maisha yao ni historia hiyo. Jamani, naenda kuswali, adhana imeshalia, ambaye nikaswali kidogo kabla.